Mwenye nyumba vipi, mbona bila hodi sasa?
Samahani, nimekuja bila hata kupiga hodi. Naomba unisamehe kwanza, nimetanguliza samahani.
Haya, elezea shida yako, maana unanichanganya, mimi nataka kulala.
Umenisamehe lakini?
Yashaisha, elezea.
Haya, sasa nina shida moja. Nimekufesi wewe kwa sababu ndo mpangaji wangu ambaye kidogo nimekuzoea. Wote hapo nje sijawazoea. Na wewe kidogo nimeona kama una kausiri. Naomba unisaidie jambo langu tafadhali. Unaziona hizi dawa? Nimezinunua Uwazi Yebo. Sasa ni kuna ndugu yangu yuko Mbeya, nilikuwa nataka nimtumie. Lakini kabla sijamtumia nitaka tuzijaribishe mimi na wewe kama zinafanya kazi kweli, ili niwe na uhakika na ninachotaka kumtumia ndugu yangu.
Yaani mimi sijakuelewa, yaani unataka tujaribie dawa. Yaani hizo dawa zinahusu nini yani?
Hizi dawa ni za nguvu za kiume, zinarefusha zaga, ni furaha ya ndoa na kiboko ya kibamia.
Ah. Yaani unataka mimi na wewe We kushenyenta vibibi mimi siwezi.
Tushenyentane.
Yaani wewe sio vitu vyangu kabisa. Wewe unanitakaga tu muda mrefu na kujua.
Hivi Khalist, mimi nina shida gani? Eh? Na kasoro gani?
Ah. Wewe sio vitu vyangu, wewe sio vitu vyangu kabisa yani.
Naomba basi unisaidie.
Ah ah, sikia mama, hem toka bana, naona niumiza kichwa tu.
Lakini mimi nilikuja na tatizo hilo tu ili uweze kunisaidia.
Sawa, sitaki. Mwenye nyumba wanasemaga mficha uchi hazai, mficha magonjwa malazi humuumbua, sijui umauti humuumbua. Ah, na mgagaa au na upwa haoni kisinia. Sikia sasa, hiyo dawa hiyo naipataje?
Hizi dawa zinapatikana kwenye kampuni ya Uwazi. Hawa watu wanatuma popote ulipo, nje ya nchi, ndani ya nchi, ndani ya Tanzania, nje ya mikoa na sehemu zote wanakufanyia delivery. Na namba zao za simu ni hizi hapa: 0695 46 66 93. Na namba yao nyingine ni ya Voda 0748 98 45 02.
Sasa mama mwenye nyumba, mimi kuna demu wangu anakuja, kwa hiyo mimi najijua kabisa hilo tatizo ninalo, nilikuwa naomba yani ni mimi tu hata kidogo tu.
Mimi nikajua unaniambia hivi ulivyoniita hapa kwa maaba, nikajua nataka kuniambia tuje tumalize tatizo, kumbe unaanza kuniambia habari hizo. Kanunueni na nyinyi.
Basi nipe hata kidogo basi, akija mwenye nyumba nataka niichape.
Ah, kameni wanunulie, amwagizia ndugu yangu.